Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kushare na wewe kwa nini utaendelea kubaki maskini kama utaendelea kufanya jambo hili moja. Na kabla sijaanza kuzungumzia hilo jambo, kwanza hakikisha umebofya subscribe hapa chini pamoja na kubofya kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri zetu kama hizi. It's been a while tangu nirushe video na kipindi sasa hivi sijarusha video. I've been very very busy. Kuna projects naifanyia kazi, na sababu ya mimi kurusha video hii sasa hivi, nimeona kuna maradhi fulani ambayo watu wengi wanayo na nimeona nili address because maradhi haya ndio yanayofanya watu wengi wanabaki kuendelea kuwa maskini. Na maradhi yenyewe ni nini? Is not investing in yourself, kutowekeza kwa ajili ya maendeleo yako. Na kama umekuwa ukinifuatilia kwa kipindi kirefu, namshukuru Mungu, yote haya yanatokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni kuwa tumewasaidia wanafunzi zaidi ya 1000 kufaidika na mafunzo yetu kwa namna moja au nyingine, na tuna wanafunzi wengine, namshukuru Mungu, kama navyosema, haya yote yasingeweza kutokea bila Mwenyezi Mungu kujalia. Wanafunzi wengine walikuwa hawana biashara kabisa, wamepitia programu zetu na wakaweza kutengeneza biashara yenye kuingiza faida ya milioni 1. Wengi sana tunao wapo katika hiyo stage, na ndani ya kipindi kifupi kuna wanafunzi wengine tumewasaidia kutoka 0 hadi milioni 3. Tunao wengi, tunao hao. Tuna wengine wanaingiza milioni 5 kwa mwezi, wengine milioni 7 kwa mwezi. In fact jana nilikuwa naongea na mmoja mwanafunzi wangu, tuna strategize jinsi ya kuhakikisha biashara yake inaingiza faida ya milioni 10, na nina mwanafunzi mwingine ambaye nishai kushare story yake, ambaye anaingiza faida ya milioni 33 na zaidi kila mwezi. Now why am I telling you this? Tofauti yao na wewe unayehangaika ni nini? What is the difference? Tofauti yao na wewe, kama wewe unahangaika hupati pesa katika biashara yako, ni kuwa wao wamewekeza kwa ajili ya elimu yao. Now ni kama wewe unataka kuwa daktari lakini hutaki kwenda medical school. It does not make sense. Wewe unataka kufanya biashara lakini humtafuti mfanyabiashara akuonyeshe njia sahihi ya kufanya biashara yako. Unategemea tutaingia kwenye soko, utatafuta bidhaa, utauza, utakuwa tajiri. It does not happen like that. It does not happen like that. Na mimi nazungumza na watu wengi ambao wana struggle katika biashara yao. Then when it comes to wekeza katika elimu, you don't have to pay me. Mimi namshukuru Mungu, maisha yangu sio mabaya. Napata riziki, tunaishi vizuri. I don't care, you don't have to pay me. Lakini tafuta mtu mwenye experience, mlipe pesa akusaidie kusogea hatua ya mbele. Na watu wengi wanapenda kunipa sababu, Dr. Said, mimi sina pesa. Okay? Now that is, hiyo ni fikra ya kimaskini. Hiyo ni fikra ya kimaskini. Now why am I saying this? Na huyo huyo ananiambia sina pesa, ana smartphone, anatumia smartphone yake kusoma jumbe zangu. Kama umepata pesa ya kununua smartphone, huwezi ukatafuta pesa ya kuwekeza katika elimu yako. Do you think mambo au unasubiri bahati itokee katika maisha yako? Life is not like that. Life is not like that. Kama huko tayari kuwekeza, unategemea vipi utakuja kupata mafanikio? I do not understand watu wengine. You're getting my point? Huna pesa, huwezi kuwekeza 20,000. Okay? Uwekeze 20,000 uweze kuingiza 50,000. Ukipata 50, wekeza 50,000 uweze kuingiza 100,000. Ukipata 100,000, tafuta mtu uweze kumlipa 100,000 uweze kuingiza milioni 1 katika biashara yako. Ukimpata mtu, wekeza milioni 1 uweze kuingiza milioni 10. I'll give you an example. Sisi tunayo program. Kawaida watu wengi hawaifahamu hii program ambayo tuna charge 1.5 million kuingia katika hii program. Ni program ya miezi 3 ambayo nawafanyia mentoring ya miezi 3. Na watu wengine wanasema, Dr. Said, 1.5 million ni hela nyingi sana.
Na najua mtu mwenye kusema hivyo ana akili ya kimaskini because you are not thinking big. Na hawa wanaowekeza, kuna mmoja nilishare story yake juzi, tulifanya Instagram live like 3 months ago, alinipigia simu akaniambia, "Dr. Said, I need your help. Na struggle katika biashara yangu, natamani nimiliki biashara ambayo inaingiza faida milioni 5 au zaidi kila mwezi. I do not know what to do, please help me." Nikamwambia, "Okay, I have a program ambayo nitakumentor kila siku kwa muda wa miezi 3, and the investment is 1.5 million." Okay, of course pale kulikuwa ni pungufu ya hiyo kidogo, lakini the actual price sasa hivi ni 1.5 million. Now hajauliza, hajasema nipunguzie, hajasema hivi wala vile, amelipa pesa, ameanza katika program. Juzi amenitumia message, ananishukuru na akawa anashare na mimi success aliyopata. Ameingiza faida ya 6.5 million mwezi huu, na mwezi tuko katikati ya mwezi, 6.5 million. Na sio hivyo tu, yeye yupo katika biashara ya network marketing na strategies nilizomfundisha imemsaidia kuweza kufanya mauzo mengi mwezi huu pamoja na mwezi uliopita, hadi kampuni ikamzawadia gari ya BMW X6. BMW X6. Tofauti yake na wewe ni nini? Amewekeza, ameinvest in himself, amewekeza kwa ajili ya elimu yake ya kupata mafanikio. Na wewe unakaa hapo kila siku unalalamika maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Umemtafuta mtu ambaye halalamiki kwa maisha magumu, ukamwambia naomba uniongoze hatua kwa hatua na mimi nifikie angalau 10% hapo ulipofikia wewe. Have you done that? Okay? Why unakuwa bahili sana na pesa zako, unaona kwa you are losing money? And this is what I tell people. Kuna watu wengine utawaambia okay, wekeza pesa fulani katika kwa ajili yako, anakwambia hizo pesa nyingi sana, nitapoteza hizo pesa. Do you know how much money you are losing kutowekeza huko? Okay? Ni kama Bill Gates tuseme atoe program, lipa milioni 1 nikufundishe kuwa bilionea, ukasema milioni 1 ni pesa nyingi sana, siwezi nikakulipa. Lakini do you know how much money you are not making kwa sababu hujakaa naye meza moja? Do you know? You're getting my point? So hii fikra ya kimaskini ya kusema sina pesa, sina uwezo, you have, it's all about mindset. It's all about mindset. Najua unaweza ukaniambia Dr. Said, huelewi maisha yangu. You don't know how my life is. Hujui mimi hata nini pesa ya kula sina. Okay? I totally understand. Mimi like 9 years ago, miaka 9 iliyopita, mimi nilikuwa Arusha. There was a time nilikuwa homeless. I've never shared this story with anyone. Hata nyumbani hawafahamu. I was homeless. Okay, sina pa kukaa, ilibidi nimtafute rafiki yangu niombe kukaa kwake because I could not afford kukaa sehemu yoyote. I was homeless, nilikuwa sina pesa ya kula. Pesa nilikuwa na 5,000 ya kula wiki nzima, 5,000 shillings. Okay? But I never stopped investing in myself. I never stopped investing in myself. Mindset ya kuinvest katika nani yangu haikuondoka. Still niko katika situation hiyo. Kwa sababu najua nikimpata mtu ambaye anajua, ambaye amefikia sehemu ambayo nataka kufikia, anaweza akanisaidia kufika huko. Okay? So ondoa hii fikra potofu ya kujiona wewe ni dhaifu, kujiona wewe huwezi, kujiona wewe ni maskini. Unazidi kuwa maskini kwa fikra hiyo. Okay? Anyway, that is my message kwangu leo. Okay? Nimetoa message hii baada ya kupokea email nyingi za watu, baada ya kushare story ya huyu mwanafunzi wangu. Natamani sana program yako, lakini maisha yangu magumu na shida. Do something about it. Do something about it. Unataka kuendelea kuishi maisha ya shida au kila siku unapenda kulalamika? Okay? Unafikiri watu wenye mafanikio wanapenda kulalamika? Do something about it. Okay? So if you are serious, you want change katika maisha yako, you can click link iliyokuwepo hapa chini. Tunayo simple program, it's not expensive, it's very cheap. Okay, unaweza ukaanza nayo hiyo, au kama unataka coaching vile vile unaweza ukatuma message hapa chini if you want one to one coaching kwangu.
And get help. Tafuta mtu aweze kukusaidia kufikia huko unakotaka kufikia. Okay? Wacha niishie hapo. It's been a while sijarusha video, sorry for that, but siwezi kupromise sijui video nyingine nitarusha lini. I'm very very busy sasa hivi, nawasaidia wanafunzi kuweza kuscale biashara zao. Unataka msaada wa karibu, then you want to join one of my courses, one of my programs. If you don't want, that's fine. Mtafute mtu mwingine ambaye anaweza akakusaidia. You don't have to pay me. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu yanaenda vizuri. Anyway, talk to you soon. Peace.